Greeting, greeting, greeting people. Yeah. Kuhusiana na maisha, leo tunao mfano mzuri wa maisha. Tazama kwa umakini. Unaona huu hapa ni mteremko. Huu hapa ni nini? Huu ni mteremko. Mfano wa maisha ndo unaanza hivi. Hapa ni tunashuka, ni kitonga, yaani ni kuteremka hapa. Hapa ni unateremka, yani unashuka, utumii nguvu, yani kiulaini. Ndo mfano wa maisha unavyoenda. Yani kwenye maisha kuna nyakati unashuka tu, unatembea, yani unateremka zako, yani hapo unakula kitonga, yani unateleza au klachi, ganda la ndizi, mseleleko. Yani maisha ndo alivyo hivi. Kuna wakati wa mserereko, kuteleza, kitonga. Twende kwa makini, tunashuka tu, hapana, tunateremka tu kiulaini, klachi, yani hatutumii wese, teremka tu, tunateremka tu, nateremka tu. Sasa kwenye hii kitonga kuteremka, unaona huu mlima tulivyoshuka, ukishuka ukanogewa na huu mteremko, ukaenda spidi, unapitiliza, unatua mtoni. Yaani huu mteremko ukikuchanganya kutokana na ni mteremko, wewe ukajiachia, yaani spidi yake ni kwenye mwamba huku mtoni, unaanguka mtoni kwenye mwamba, kwenye maji, unapelekwa na maji, umeisha wewe. Alafu ukija kwa adabu, ukishuka ina maana unakutana na nini? Ili daraja hapa. Utavuka daraja freshi, kuna tambarare hivyo hivyo kwenye maisha kuna changamoto. Changamoto, starehe zinakuleta kwenye changamoto. Ukienda vizuri na starehe, ina maana utakutana na changamoto. Utavuka daraja lako. Ukivuka daraja, unaanza kunyanyua mdogo mdogo. Hapa unaweza ukanyanyua kwa spidi kali kama ulishuka vizuri ukabalance spidi za mteremko. Hapa unazo spidi za kutosha za kunyanyua hii kitonga. Tunaanza kunyanyua. Umeshashuka, unakutana na kilima. Ndio hivyo maisha yalivyo. Kuna mteremko, kuna hapo tambarare na kuna mwinuko. Pia katikati kuna daraja, kuna mto. Kwa hiyo ukijichanganya unaanguka, ukikaza unanyanyuka. Huu ndo mfano halisi wa maisha. Komaa hapa ni tunatumia wese sasa kunyanyua. Hapa ni tunanyanyua. Ni wese linatumika, energy inatumika. Kwa hiyo mfano wa maisha ndo hivyo ulivyo. Maisha kuna mteremko na mwinuko. Zingatia sana mlima. Kwenye maisha yako zingatia mlima, kushuka na kupanda, mabonde, mwinuko. Kwa hiyo usiogope kupanda, sikiza baiki inavyolalamika ukusikie. Ndivyo ujue kunyanyuka jinsi gani ilivyo kazi. Haya, kwa wale waliokaza na mimi, tumekaza hatimaye tumenyanyuka. Tumekaza hatimaye tumenyanyuka, tunafika tambarare tena. Thanks. Asante sana. Usisahau kusupport, subscribe the channel, Freelance Babuu, love, peace, hola.